Ndugu wananchi, nimekuja mbele yenu kutoa taarifa ndogo ya mabadiliko za nafasi za uongozi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya taarifa hiyo, niwashukuru sana wananchi wote wa Tanzania kwa salamu za kutakiana heri, lakini pia kulitakia heri taifa letu katika mwaka huu tulionao wa 2023. Ndugu wananchi, mtakumbuka kuwa mwezi Novemba mwaka jana 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa na mjadala mzito kidogo kuhusu matumizi ya fedha na madaraka katika ofisi zetu za kibalozi zilizoko nchi mbalimbali ulimwenguni. Serikali inafanyia kazi kasoro zilizoelezwa ili kuruhusu au kurudisha hadhi za balozi zetu. Kwa kuanzia, nimeamua kufanya mabadiliko katika ofisi ya ubalozi iliyoko New York ambayo inakuwa na mwakilishi wetu wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Ofisi hii ni muhimu kwa nchi yetu kwa kuwa ndiyo inayotuwakilisha kwenye mambo yote yanayojadiliwa na mataifa na taasisi za kimataifa zilizo chini ya Umoja wa Mataifa pale makao makuu ya Umoja ya Mataifa mjini New York. Kwa msingi huo, ofisi yetu ya ubalozi New York inahitaji mwanadiplomasia mahiri anayejua siasa za kimataifa, mzalendo kwa nchi yake na mtulivu wa hekima na busara. Hivyo basi, nimeamua kumrudisha nyumbani Profesa Kennedy Gastorn aliyoko ofisi ya New York na kumpeleka Bwana Hussein Othman Katanga aliyekuwa katibu mkuu kiongozi na aliwahi pia kuwa balozi wetu nchini Japan. Atakwenda New York kutuwakilisha kama balozi wa kudumu kwenye Umoja wa Mataifa. Nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Hussein Athman Katanga ya katibu mkuu kiongozi itajazwa na Dr. Moses Mpogole Kusiluka aliyekuwa katibu mkuu IKULU. Nafasi ya katibu mkuu IKULU itajazwa na Bwana Diwani Athmani Msuya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Tanzania, na nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa Tanzania itajazwa na Bwana Said Hussein Masoro aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa shughuli za ndani ya idara hiyo. Ndugu wananchi, tutaendelea kupanga safu ya umahiri na uadilifu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.